Nyawana mpenzi wangu. Unajua toka nimekuona kule nikajiuliza ni yeye au sio yeye. Ila unajua kila mtu na chake. Hivyo ulivyo basi nikasema ngoja tu nije nikuone hapa. Vipi mbona biskuti zote hizo? Nipe basi hata moja na moja.
Ah, sitaki.
Ah, choyo. Sasa utamaliza kweli hizo?
Duka hilo hapo zimejaa zile pale.
Sawa, hakuna shida. Yuko wapi muuza? Mbona simuoni?
Unajua ni Bake, kuna kitu ambacho kinanisumbua ndani ya moyo wangu.
Kitu gani hicho?
Unajua roho yangu inaniuma sana
Kwa nini?
kuhusu kakaangu Ibra. Mpaka sasa hivi sijakutana naye, na mama anampa sifa nyingi sana, anamsifia na tabia nzuri, habagui watu, yani haijalishi ni mkubwa ni mdogo, yupo sambamba na watu. Na hizo sifa zake ndo ambazo zinanipelekea mimi kuwa na kimuhemuhe cha kumtafuta yeye. Na isitoshe, nataka nikukutanishe naye ili uweze kumjua shemeji yako na yeye aweze kukufahamu.
Wazo lako zuri la kunikutanisha naye shemeji yangu tufahamiane. Wazo zuri sana. Ila sasa narudi nyuma ya mazungumzo yetu. Mara ya mwisho kukutana na wewe nishai kukuambia kuwa huyo mtu unayemtafuta kaka yako Ibra, kumtafuta bila picha huwezi kufanikiwa hata mara moja. Kwa sababu nyingi tu, lakini nikupe mbili. Sababu ya kwanza, hujawahi kuonana naye kwa mujibu wa taarifa zako. Sababu ya pili, ni ngumu sana kwa dunia ya leo, hata kama utapohitaji msaada kwa watu mbalimbali kuweza kukusaidia, kumpata huyo mtu unayemkusudia ni ngumu pasi na picha. Na nikakwambia tumia jitihada binafsi ili uweze kupata picha yake na uweze kumtafuta kwa njia ya picha. Hebu niambie umefikia wapi sasa?
Kuhusu swala la picha, mimi nishaongea na mama. Na mama naye naona kama ananiyeyusha, naona kama picha ya karatasi hana. Sasa mimi ninachokiwaza, na mpango wa kumwibia simu yake. Na uhakika 100% kwenye simu hawezi kukosekana.
Kwa hiyo imani yako na matumaini yako kwenye simu ya mama kutakuwa na hiyo picha ya kakako Ibra.
Hawezi kukosa picha ya mtoto wake.
My dear, ni kitu kizuri sana, nami sitakuacha kwenye hilo jambo la wewe kumtafuta kaka yako, lakini nitafanya kazi hiyo mara baada ya mimi kuiona picha ya huyo mtu unayemtafuta. Naamini ukishaipata picha yake ama kuijua taswira kama sio sura halisi ya huyo kaka, ili jambo litakuwa gumu. Lakini ikipatikana picha, hilo jambo ni rahisi sana. Cause mimi ni mtu ambaye nafahamika sana, Boniaia, najua niingie wapi nitoke wapi. Kama nikipata picha ni rahisi kumpata huyo kaka yako. Naomba picha.
Kwani mimi natoka kukuambia japo? Si nimekuambia na mpango wa kuchukua simu. Na kwenye simu hawezi kukosekana.
Basi sawa, limeisha hilo. Nikuongezee?
Ah, sitaki.
Eh?
Sitaki.
Kama nikuongezee sawa.
Labda uniongezee tuondoke wote.
Nitakuja kwa muda wangu basi.
Sawa.
Mama Musa.
Samani binti, nimekuona mtaani mkiwa mnakimbizana na yule dada, kwa sababu nikiangalia wewe kwa jinsi ulivyo ustahili kabisa kufanya hicho ambacho ulikuwa unakifanya. Unaweza ukaniambia shida ni nini?
Sio dada mpuuzi yule kaniboa hatari.
Sawa, awe mpuuzi ama mpumbavu, hivyo vyote havina maana. Lengo langu nahitaji kujua ni kitu gani ambacho kimekufanya nyinyi mkaa mnakimbizana vile.
Yule ana mpenzi wake anaitwa Mshua. Na mimi na mpenzi wangu anaitwa Ibra. Asa mpenzi wake Mshua anafananisha na mpenzi wangu Ibra.
Kiukweli unanishangaza sana. Nikikuangalia kabisa kwa umri ulionao, naamini bado wewe uko kwenye mikono ya wazazi wako. Yaani bado uko katika kundi lile la KKB, yani kula kulala bure. Inakuwaje sasa unaenda mitaani kwa ajili ya kukimbizana kwa kugombania mwanaume, tena mwanaume mwenyewe mwenye umri wa makamo kama ya baba yako? Hili ni jambo ambalo linastaajabisha. Wewe bado ni binti mdogo sana. Nina imani hapo ulipo hata chupi unayoivaa inatoka kwenye mikono ya wazazi wako. Na sio chupi tu, hata kula yako ipo chini ya wazazi wako. Ni nini sasa ambacho kinakuadaa mpaka unaenda kupigana kwa ajili ya mwanaume aliyakuwa hata umri wako bado tu haujafika hicho kiwango cha kuweza kuhimili?
Ah, wewe baba samani, kwani unamjua mpenzi wangu Ibra?
Hapana, simfahamu, lakini haina maana kwamba ushauri wangu ulikuwa unalenga moja kwa moja kwamba nimfahamu huyo Ibra. Hapana, Mimi nachotaka ushauri wangu ukulenge wewe. Nyinyi mabinti wa siku hizi mmekuwa na mihemko ambayo hiyo mihemko inawapelekea nyinyi kwenda kufanya vitu vya hovyo. Wewe bado ni mdogo sana. Wazazi wako wanatumia gharama kukusomesha, kukujenga, kukutunza, kukulisha ili uje kuwa toleo bora hapo baadaye. Lakini wewe unajiharibu tu kwa sababu tayari unajiona kidubwasha chako kiko tayari kwa kuweza kuingiliwa na mwanaume wa aina yoyote. Kwa sababu ukijiangalia kifuani unajiona vichuchu vimesimama, basi unaona kifua chako kinaweza kikabeba mwanaume yoyote. Binti, hakujawahi kuwa na tuzo inayotolewa kwa ajili ya uasherati wala malaya akasifiwa mtaani kwa kuwekewa mabango kwamba anafanya vizuri. Hamnaga sifa ya mtu malaya. Kinachonichanganya kwenu nyinyi wasichana wa kileo, mmekuwa ni wasichana wajinga, wapumbavu, msioelewa nini mustakabali wa maisha yenu, hasa huko mbele mnakoenda. Hicho unachokifanya usitegemee kwamba ipo siku utakuja kusifiwa kwamba mdada huyu anajua kukatika, anajua kufanya hivi. La hasha, ni kujipotezea muda na kuifanya hiyo papuchi yako kuwa kama sambusa iliyotupwa jalalani. Na ndo maana wanaume wengi wakishawatumia mnakuwa kama mua uliokosa utamu, wanawatupa. Na wewe sasa wakishakutumia kwa umri ulionao mpaka unakuja kufika umri wa kuolewa, wanaume wengi watakuwa wameshakuchoka. Sidhani kama hata huyo mpenzi wako ambaye unampigania kwa sasa atakuwa bado ana mahitaji na wewe. Kwa nini usingejitunza ukasubiri wakati sahihi ambao tayari umeshamaliza shule, umeshamaliza kila kitu na upo tayari kutoka kwenye mikono ya wazazi wako ukaenda kupata mwanaume ambaye ni sahihi na bora, ambaye atakuja kuyajali na kuyahifadhi maisha yako? Unadiriki kufanya vitu ambavyo kwa sasa vinaenda kudhalilisha utu wako.
Baba yangu, unajua wakati unaniita nikajua unanishauri jambo jema. Kumbe umefika kuniponda. Sasa si bora ungenitongoza tu.
Na huo ndo upumbavu mlionao nyinyi wasichana wa siku hizi. Akili zenu zimekosa akili kwa sababu ya kutoitafakari kesho yenu. Yaani hapo ungeniona wa maana kama ningeungana na wewe kwa ajili ya kukushauri kufanya ujinga, ukahaba, umalaya na uzandiki. Ungeniona mimi huyu baba ni mtu mwenye akili sana. Lakini kwa sababu nakupa katazo na kukupa mwanga wa maisha yako huko mbele unapoelekea, unaniona sina maana. Unaona ushauri wangu ni kama unakupotosha. We binti, hebu badilika. Usijione sifa kwamba hicho kinyambolero chako anaweza akaingia mwanaume yoyote na akatoka. Wewe bado ni binti mdogo sana ambao unastahili kusoma na kupata msingi mzuri wa maisha yako. Elimu ndio kitu pekee ambacho kitakufaa wewe kwenye maisha yako.
Asante baba yangu, mimi nimekuelewa. Ila nilijua unaniita hapa ukanishauri kuhusu mpenzi wangu. Kumbe unaniita unaniponda na unaniambia maneno mabaya. Naomba siku nyingine usiniite ukaniambia upuuzi wako.
Ibrahim, ulifanikiwa kumwambia mama yako ukweli ya kwamba wewe mtoto wake Ibrahim ndiye huyo Mshua? Ukimya wako tu unaashiria ya kwamba hauwezi kufanya hivyo, na ndio maana mpaka sasa mama yako anaamini kwa kile ulichomwaminisha wewe ya kwamba wewe Ibrahim na Mshua ni watu wawili tofauti, na hujafanya hivyo kwa sababu tu ya kulinda maslahi yako ambayo hayana maana yoyote, ni maslahi ya kipumbavu na kipuuzi na ujinga tu. Nisikilize, kwa sababu wewe umeshindwa kumwambia mama yako ukweli na unaendelea kumwaminisha ya kwamba wewe Ibrahim na huyo Mshua ni watu wawili tofauti, ilhali wewe Ibrahim ndiyo huyo huyo Mshua. Sasa basi, mimi rafiki yako kipenzi, ndugu yako kipenzi, watangu tunafina kamasi na ngumi, nitamwambia mama yako ukweli ya kwamba wewe Ibrahim ndiye Mshua. Nitakubali kukuumiza wewe ili kuwasaidia wengi walioathirika na tabia yako. Na ikitokea mama yako amekuuliza, wewe mtoto wangu ndiye Mshua, usije ukajaribu tena kumdanganya kwa mara nyingine, kwa sababu mimi nitakuwa nimeshamweleza ukweli na nitamwambia aache kumtafuta Mshua, kwa sababu Mshua yupo ndani mwake.
Siku zote ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni.
Mama, na mwanaume wangu anaitwa Mshua, ananichanganya sana. Yaani hapa nilipo sielewi. Na mimi Mshua na malengo naye. Na hapa nilipo na ujauzito wake.
Una ujauzito wa Mshua?
Ndio.
Mbona hili jina unalolitaja la Mshua ndio huyo Mshua ndo anayetembea na binti yangu huyo Mshua huyo huyo labda.
Mwanao anatembea na Mshua?
Yaani sio kutembea naye mpaka hata shule anatamani kuacha kwa ajili ya huyo Mshua. Yaani nimeshaongea naye mpaka nimechoka. Sasa nimeamua tu nimcheze basi niachane naye.
Sasa unaweza kuniambia mwanao anaitwa nani na yupoje?
Anaitwa Feti. Mwanangu mimi ni mrefu kidogo. Ana umbo fulani hivi ambalo mwanaume yeyote atakayemuona lazima avutiwe naye.
Na kwa nini unaamua kumcheza binti yako? Na wakati umeshasema ana mambo yake binafsi anayoyafanya, kwa nini unaamua kumcheza?
Mwanangu, mimi sio kwamba namcheza kwa furaha, ila ninaanua ngoma juani ili mradi tu majirani waone kabisa kwamba mimi yule mtoto nimefanya nini, nimemcheza. Hilo ndo nalolifanya mimi na ndio kusudio langu. Ila karibu kwenye shughuli ya mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa, nitakuja. Ila unakaa mtaa gani hapa?
Mimi nakaa hii barabara kwa Singa tu hapo. Ukipandisha ukiuliza, ukitoa mashine pale mashine ni tu ukifika. Ukiuliza kwa Mama Feti umefika. Karibu sana mwanangu.
Sawa. Kwa hiyo nikifika nikuulize Mama Feti napelekwa hadi nyumbani.
Unaletwa mpaka nyumbani kwangu. Tena karibu mwanangu kwenye shughuli ya binti yangu, kwa sababu binti yangu ni kama mkamo wako tu, mnalingana kiumbo na kiumri, inawezekana mkawa mnalingana.
Sawa mama.
Karibu sana mtoto wangu.
Ah.
Punguza mawazo.
Unaifanya mtu mzima mwenzetu, kumbe bado mtoto. Wewe msungo, hujachezwa. Unajifanya mtu mzima mwenzetu, kumbe bado hata kabisa kinda.
We dada, mbona sikuelewi? Unaongelea kitu gani?
Kwanza nikupongeze kwa wewe kulitambua kama mimi ni dada yako. Hilo nakupongeza. Sasa nisikize nikwambie. Kama umeshatambua mimi ni dada yako, iwe mwanzo na mwisho. Maana Juma alikuwa anapita naye wewe, Saidi wewe, Zensheni wewe, mpaka ikafikia hatua kaja kwa bwanangu. Iwe mwanzo na mwisho. Mshua ni wa kwangu mimi. Mshua wangu na malengo naye. Na hapa alipo ni Mama K, mtoto wangu Mshua wa Junior. Hapa nipo na dada mbaya. Tema mate tumpige, sawa?
Yaani katika kitu ambacho uruhusiwi kukifanya. Ukikutana na mimi, kunyanyua kichwa kipokono chako kama cha panya hicho kunigusa mwili wangu. Unanipiga unanijua? Na hicho kibwengo hicho kibao tumboni mwako hicho, na mimi pia naweza kukibeba. Kwa hiyo sitambe kwa sababu Mshua pia ni bwanangu.
Kwanza nisikize nikwambie. Kama ushalijua na kunipa mimi onyo, iwe mwanzo na mwisho kunyanyua mkono wangu na kupiga wewe. Na wewe msungo, iwe mwanzo na mwisho kusema mimba yangu vibaya. Upo? Kwanza ngoja tu niondoe mimba yangu hapo. Wow.
Ah, njoo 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 njoo. Njoo. Hebu njoo. Kwanza mara kwanza ulinihitaji mimi?
Msungo the gang.
Msungo ni wewe hapo, binti ambaye unavaa vinguo utafikiri malaya wa baa. Unapita babani bila kusalimia watu. Unaanza tu kuwavamia utafikiri unajua. Si umenielewa?
Hivi wewe msungo, nikuulize swali. Wakati unasimamisha hizo ngoko zako hapo, si nikusalimia mpaka nikakuuliza kama umetoka wapi? Au ulikuwa unawaza sijui kwa sababu hujacheza ulikuwa unawaza, si ndio? Ukajua tu tutajuaje kama hujachezwa? Nisikize nikwambie. Kila anayevaa nguo fupi sio kuwa ni malaya na anajiuza. Kuvaa nguo fupi ni maamuzi ya mtu. Kwa sababu wewe ni jeuri, nikija pale kwenu nitaomba niingie kwenye chumba chako, kuna maneno baadhi nikufunde. Na kama ikishindikana, nitaenda kwa DJ, nitaomba maiki, nitaweka kila kitu wazi.
Ngoja sasa nikwambie. Kwa sababu hila shughuli inanihusu mimi na mimi ndo mwenye shughuli.
Sasa hakuna cha DJ, hakuna cha MC atakayekupa wewe mic ya uzungumze utopolo wako. Na mic nikikamata mimi. Unajua nakupiga hata lebo gani? Sina mjawa, sina wakukaa pembeni kumdiskasi mtu.
Nisikize Msungo, nikwambie, haya ni maneno ya mkosaji. Bye Msungo.
Nyoko msongo. Matako yale utafikiri mbilimbi. Umangu kielele jamani. Ah, kichwa moshi bado kuja kumwalika mtu kama huyu kitu gani? Sijui kaaba ba yule.
Mbona nimewaona mtaani mkiwa mnakimbizana kama wehu? Najua rote hili. Unaweza ukaniambia shida ni nini?
Kakaangu, hayo ni mambo yangu binafsi na wala hayakuhusu.
Haya yangekuwa ni mambo yako binafsi, basi usingeanika mtaani kwa ajili ya kukimbizana. Hivi mbona mnanipa mashaka ya kuishi kwenye hii dunia ya kizazi ambacho kimekosa akili na upotofu mkubwa? Hivi kwenye hii karne ya 25 bado mko wa dada ambao akili zenu ni mbovu, mna bado mnaweza kupigania mapenzi na kukimbizana mtaani kwa ajili ya mwanaume? Hivi mna akili timamu kweli nyinyi?
Sikiza nikwambie kakaangu, ukiona mtu apiganie mapenzi yake, ujue wewe hayupo serious na hayupo tayari kuchezea katika hayo mahusiano. Ila mimi sipo kwa ajili hiyo.
Sikiliza we nyauba, mjinga mmoja wewe usiyekuwa na akili. Nataka nikwambie hayo maneno yanakutoka kwa sababu tu wewe hujui thamani ya jinsia yako. Laiti kama ungejua thamani ya hiyo jinsia, usingesubutu kusema hayo maneno ambayo unayazungumza. Thamani ya mwanamke sio kupigania mwanaume. Mwanamke ni kama ua ambalo limepambwa, linasubiri vipepeo wazuri, nyuki wa aina mbalimbali watakao kuja kulizunguka kwa ajili ya kwenda kugesa asali na kuchukua utamu ambao unapatikana kwenye hilo ua. Lakini nyinyi wasichana wa leo mmezigeuza jinsia zenu kuwa jalala kiasi kwamba kila mmoja anaweza kuja kutumia na akawaacha, na ndio maana wanaume wengi kwa sababu wametambua nyinyi mmekosa akili na maarifa, wanawatumia, wanawachezea na wakishamaliza wanawatema kama bigiji. Mnapoteza thamani zenu kwa kutokuwa na akili ya kufikiri kesho, na ndio maana wasichana wengi mnachezewa na kuharibiwa ndoto zenu kwa sababu vichwa vyenu vimekosa akili na maarifa ya kuchanganua kesho yenu, na ndio maana mnaishi kwenye kiza ambacho hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwaletea mwanga zaidi yenu nyinyi wenyewe. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kutenda kosa sio dhambi, ila dhambi itakuja pale utakaporudia tena kutenda hilo kosa.
Sikiza nikwambie, huo ushauri wako na nasaha peleka huko Angaza, usiniletee mimi. Alafu wewe unaongea kama nani? Tuna vinasaba mimi na wewe? Au wewe familia yangu, baba yangu? Wamenishinda wazazi wangu, utaniweza wewe?
Maskini ya Mungu. Ona maneno yangu yanavyokugusa na kukuchoma moyoni mwako, alafu baadaye unayakataa kwa kujiaminisha kwamba hicho ulichokuwa unakifanya kiko sahihi. Unatafuta pointi nyingi za kujitetea ili uonekane hukuwa mkosaji, aliyakuwa we mwenyewe tayari mpaka sasa unatambua kosa ambalo ulikuwa unalifanya. Dada, mwanaume huwa hapiganiwi, mwanaume anapigania. Yaani mwanaume akiwa anakupenda atakupigania wewe kwa nyakati zote, iwe mvua, jua na hata kwenye kivuli. Lakini kwa sababu nyinyi tayari mmeshakosa thamani na wewe tayari unaonyesha udhaifu wa kukosa thamani, na ndio maana unakimbizana mtaani na wasichana wenzio kwa kupigania mwanaume asiyekupenda. Nina uhakika 100% huyo mwanaume unayempigania hakupenda, na unalazimisha upendo baina yake. Na huu ujumbe wafikie wanawake wengine ambao wako kama wewe, ambao mnapenda kupigania maisha ya wanaume na kupigania wanaume ambao wana future kwenye maisha yenu.
Labda tu nikupashe. Yaani ulioongea hapa ni kama unampigia mbuzi gitaa. Yaani hamna kichochote ulichofanya, hamna chochote kilichoniingia.
E Mungu, saidia hiki kizazi. Ona ulivyokosa akili. Umepewa kichwa na umepewa uzuri, lakini Mungu hakunyima akili. Hayo yote unayaongea kwa sababu utambui kesho yako na hujui thamani ya hiyo jinsia ambayo wewe unaivalia chupi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kichwa kisichokuwa na akili ni mzigo kwa shingo. Na mimi nikikutazama wewe naiona kabisa shingo yako imelemewa. Hiyo ndoto ambayo unaiota ya kusubiri meli jangwani haiwezi kutimia kamwe. Amka kwenye huo usingizi uliolala. Bado unayo nafasi ya kurekebisha hiki ambacho unakifanya.
Hata wewe ulichokifanya hapa umetonga maji kwenye kinu tu. Eti oh, usipiganie mapenzi. Hivi anajua mapenzi wewe? Hata napigania na akija mtu mwingine tutapigana mpaka tuuane.
Mpangaji mpya jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya, muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka,